Hali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na kama kawaida kila siku tunakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na leo Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 10 2017, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima linaamka na habari kubwa inayosema familia ya Lisu yamwaga mboga, yasema polisi iache kujificha kwenye mgongo wa dereva wa Tundu Lisu, yataka waende Kenya kumhoji. Maalim Seif ambwaga Profesa Lipumba kesi ya Rita. Habari nyingine nasema wanaonukia harufu yangu CCM njooni Chadema. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Huyo ni Lowassa ndiye anayesema wanaonukia harufu yake wamfuate huko Chadema. Hukumu ya kesi ya Manji leo. Na habari nyingine nasema wageni wapewa siku 30, wanakijiji waua chatu wa mla. Na habari nyingine katika gazeti nasema waliokufa kwa pombe ya gongo waongezeka. Homa ya ini ya watesa wanaume. Na katika upande wa burudani na michezo, Mobeto amburuza Diamond kortini. Gazeti Majira linaamka na habari kubwa kabisa nasema Lowassa atuma ujumbe mzito kwa wana CCM. Walalamikia nyuzi bandia za mkonge. Na habari nyingine nasema hukumu ya kesi ya Manji ya dawa za kulevya leo. Mgeja ataje chanzo wizi wa rasilimali za nchi. Na habari nyingine nasema Mwangwi wa rushwa watesa TAKUKURU. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Polisi wamfuate dereva wa Lisu Kenya, yasema familia. Gazeti Uhuru linaamka na habari kubwa inayosema kiama raia wa kigeni ni wale wanaoishi nchini kisanii, uhamiaji ya wataka wajisalimishe. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Namba nyingine nasema mkemia mkuu kuchunguza gongo iliyoua watu 10 da. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Fisi mwenye kichaa akitafuna kichanga. Hatima ya Manji kubuya unga leo. Na habari nyingine katika gazeti hili, basi tukiachana gazeti hili la Uhuru, tuangalie gazeti la Habari Leo ambalo linaamka na habari kubwa kabisa inayosema tutafanikisha kuchimba mafuta, asema JPM. Na habari nyingine nasema Shinyanga utakiwa kutumia fursa bomba la mafuta. Uhamiaji wakazi wapewa siku 30 kujisalimisha. Tuhuma za rushwa ajira ya Standard Gauge ya waponza. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema wenye vyeti feki kutengenezewa kazi data kudhibiti wasiajiriwe. Wenye vyeti feki kutengenezewa kazi data kudhibiti wasiajiriwe. Habari nyingine nasema Mobeto amshtaki Diamond. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Gazeti Mtanzania, Diamond Zari mwisho wa Nokia. Habari nyingine nasema familia ya Lisu ya mjibu wa GP Sirro. Ya mlima maswali matano ya hofia maisha ya dereva wa mbunge huyo akirudi nchini. Wamshangaa Mwigulu kukataa wapelelezi wa nje, waeleza afya yake. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Mkemia kupima gongo iliyoua watu. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania, Fikra ya Kinifu Ijumaa. Gazeti Mwananchi yenyewe inaamka na habari kubwa kabisa inasema familia ya Tundu Lisu ya mpinga IGP Sirro. Na habari nyingine nasema CCM Monduli Shinyanga wapata viongozi wapya. Maisha yanaendelea nje ya CCM, Lowassa awaambia wanaotimuliwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema wawili watajwa kurithi nafasi ya gavana Ndulu anayestaafu Benki Kuu. Machozi ya mama baba baada ya mtoto wao Ben Saanane kutoweka. Basi haya ndio magazeti tuliyofanikiwa kuwapata kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii.